Binti Zuhura Official Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa ambaye amekuwa na skendo nyingi sana nowadays, ama amekuwa na story nyingi sana binti huyu. E bana, kupitia Instagram page yake yeye anatuambia kwa upande wake Christmas yake tayari imeshaanza kuwa nzuri. Unafahamu ni masaa machache tu amebakia ili tuweze kuikamilisha ama kuifikia siku ya tarehe 25 ambayo ni sikukuu ya Christmas, then tutaelekea kwenye mwaka mpya. Unafahamu hizi tarehe ndo za kupokea mazawadi kadha wa kadha, na bahati nzuri hii sikukuu imekuwa ikisherehekewa karibia na watu wote, Wakristo, Waislamu wamekuwa pia wanaipa kipaumbele na ishu nyingine kama hizo. Sasa kwa upande wake Zuchu amekwambia Christmas yake tayari imeshaanza kuwa vizuri ama kwenda vizuri, ameshaiona nuru. Waswahili wanakuambia nyota njema huonekana asubuhi. Kwa upande wake mwenzetu hana shida kwa sababu tayari ameshaanza kupokea mazawadi kadha wa kadha ya sikukuu, na kuna saa ambayo ameiposti kupitia Instagram page yake na caption aliyoandika ni matata kidogo, jambo ambalo limewafanya mashabiki wawe na stress kutokana na saa ambayo ameiposti, na inaonekana ni zawadi ambayo amepewa, na licha ya kuonekana yeye mwenyewe ameandika kabisa spoiled, yani ni kwamba amenunuliwa, kuna mtu amemspoil, yani ni kwamba amemletea, si kitu chake kwamba ameenda kukinunua, hapana, ni ameletewa kwa ajili ya Christmas, na ni saa ambayo bei yake imechangamka. Sasa watu wanajiuliza, je, ni nani ambaye atakuwa amemfurahisha Zuchu katika siku hii ya Christmas ama kuelekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya? Je, ni nani ambaye amemspoil huyu? Ehe, Zuchu jamani, binti Zuhura. Ehe, mambo ni mengi, huku kura nyingi sana zikimwangukia Diamond Platnumz. Wengi sana wanasema huenda Diamond Platnumz na amempatia hiyo saa Zuchu kutokana na hizi story ambazo zinaenea ama zimeanza kusambaa siku za hivi karibuni, of course kwamba Zuchu yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na bosi wake ambaye ni Diamond. Wengine wanasema ni jambo serious na ndio maana hata ameweza kugombana na binti Alia ambaye awali ndiye alikuwa mmiliki wa bosi Diamond Platnumz. Yametokea kutokea, amemwacha bidada, amekuja kwa Zuchu. Zuchu unaambiwa amekufa ameoza, na mama wa Zuchu naye anapigia debe ili mradi tu mtoto wake aweze kuolewa na Simba. Jamani, hivi ni mama gani ambaye atamani mtoto wake aolewe na Diamond Platnumz? Sasa dodo limeanguka hapo kwenye familia hiyo ya Zuchu. Sasa je, maswali ni mengi kwa sababu Zuchu alichokifanya ni ameposti hiyo saa kupitia Instagram page yake, of course ni ka video fulani hivi, then akaandika Christmas is already good on my side, customized watch for me ni kitu. Yes, akika pale spoiled, alafu akaandika pale dola 5,899. Ina maana hiyo saa ina thamani ya dola 5,899 ambapo kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 3. Yaani ni saa inacheza kwenye milioni 3 hivi plus. Naweza kama milioni 3, I mean milioni 13, kumradhi. Milioni 13, sio milioni 3, milioni 13 na yani plus, na maana inaweza kacheza hapo kwenye milioni 13 na kuendelea. Kwa hiyo ni bonge moja la saa. Je, ni nani ambaye anaweza kufanya hivi kwa Zuchu? Ilhali tumeona bosi wao Diamond Platnumz ndo mara nyingi sana katika pitapita zake huku na kule anawafurahisha anaofanya nao kazi, wafanyakazi wake, timu yake, hivyo na hata Zuchu pia. Kweli sikumbuki, ila kuposti kwamba ameletewa zawadi na bosi wake, tumeona tu, tumeshuhudia tu akina nani hawa, somebody wakina Uncle Shamte, wakina Mama Dangote, wakina Esma, wakina wengi sana wa familia ya Diamond pamoja na wakina nani, wafanyakazi wenzake, ndio tumeona wakisema kwamba wameletewa zawadi na Diamond. Lakini yeye kwa nini hajamtagi? Mbona wengine wana feel proud wakiletewa zawadi na mabosi zao na wanatagi pale kwamba bosi thank you, lakini yeye ameandika tu kitu kwa maana kwamba ameletewa ila hajasema. Lakini kwa namna ambavyo kinaonekana Diamond ndo zake kuleta kuwaletea au ndugu zake ama watu wa karibu yake zawadi kama hizi, yani saa hivi kalikali, vitu vya thamani thamani hivi, unaona, masaa, macheni, mabangili, ndo zawadi hizi ambazo anatoaga Diamond Platnumz. Je, Zuchu tayari ameshaanza kuspoiliwa na Diamond? Jamani, tusubiri mengi. Watu wengi sana wanampa warning Zuchu, wanamwambia mama we, utapokea zawadi nyingi sana kwa kipindi hiki kwa sababu Bado hauko pregnant wewe, bado haujapregnantiwa. Pale ambapo utakapopata pregnant, utakapozaa ndio utajua ujui. Watu wameanza kumnyoshea vidole Zuchu na kumwambia usifurahie kwamba oh, spoiled, si spoiled, atakuwa masponji kweli bidada. Yani. Jamani, Diamond kama kamnunulia Zuhura Zuchu saa ya milioni 13 na upuuzi. Basi yajayo yanafurahisha. Na maana ya spoiled maana yake ni kitendeweshwi, yani kitu ambacho kimetendwa, yani katendewa, unaona? Sio kwamba kanunua mwenyewe, yani kuna mtu ambaye amemspoil pale na issue nyingine kama hizo. Sasa hiyo saa jamani inacheza hivyo milioni 13. Ni nani huyu? Watu wanasema da, shughuli zishaanza kuwa nyingi hapa mjini. Mwingine akasema ataspoiliwa saizi vile hana mimba, akipata mimba anatupwa kule. Wengine wakasema bora mimba, akisema tu azioni siku zake anaacha kupostiwa, hata kama zimechelewa bahati mbaya, unaona. Wengine wakaanza kusema kwamba kuna wengine huku wamecomment kwenye page yake huku ya Zuchu sasa alivyoandika hivyo kwamba Christmas kwake tayari kwa upande wake imekuwa nzuri kwa sababu tayari ameshaanza kupokea zawadi kama hizo za milioni 13. Na hivyo nimeona comment ya Romy Jones hapa, sio kaandika kitu gani hapa, Patek Philippe. Anasema asante kwa kutupa jina. Yani Romy yeye alichokifanya kaka wa Diamond Platnumz ametaja jina la saa ambalo hiyo ameletewa zawadi Zuchu hapo, imeandikwa ni saa ya kama sijakosea, maana mambo mengine unaweza hata ukakosea kuyasoma. Patek Philippe. Lakini huyu hapa akacheka sana akasema hehe, muulize shoga yako mwenye mananilia makubwa yaliyomtokea. Mwingine akaja hapa aka comment akasema ushaanza tabia mbaya Zuchu, alafu akacheka. Mwingine akasema papa is spoiling you. Jamani, huyu anasema si ya kiume hiyo. Mwingine akaja hapa kabisa, niambie huo mkono ni wa Zuchu jamani. Hapana, siwezi kuamini itakuwa bwanake. Yaani kuna mkono ambao umeshika hiyo saa ambayo Zuchu ameiposti. Wengine wanasema sio mkono wa Zuchu, ni kama wa bwana fulani hivi. Huyu hapa anasema oya Zuchu, kitu hiko tumekiona. Wengine wamempa hongera. Huyu hapa anasema spoiled by Chibudi. Wengine wanasema kwamba kamnunulia Diamond Platnumz hiyo, alafu akacheka. Jamani, mna uhakika? Wengine akasema boss kaishafanya yake kaka meneja, ila siku penzi likiisha kila kitu kinarudi. Huyu hapa anasema muongo, sio hizo pesa, alafu wewe Muislamu unatuaibisha na Christmas. Unaona, wanaanza kumsema sasa hapa. Wengine wakasema hapa mwingine akaja hapa akacomment akasema hivi Wasafi mnatuonagaje kwani? Yaani umeona kama wameongopewa kupewa hii gharama ya dola hizo hapo, kwamba saa hiyo ni milioni 13. Wanaona kama wamepigwa hivi changa la macho, lakini ndo hivyo Zuchu ametuonyesha hiyo zawadi. Sasa kwa nini hajamtagi jamani mtu aliyemnunulia? Mbona wengine kama ni Diamond Platnumz wamenunulia wanakuwa na feel proud na kuwatagi pale na kusema bosi ameniletea nini, yeye kwa nini? Au ameepuka, anaepusha shari ama anaepusha maneno, kwa sababu endapo tu akisema bosi amenunulia, watu tena watu jua ni bosi, wata relate na zile story ambazo zimekuwa zinaongeleka sana nowadays kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi yanayohisiwa kwamba wawili hawa wako na very serious. Sasa ndio maana labda ameogopa, amesema tu amenunuliwa ama ameletewa, yani kuna mtu ndo kamtendea jambo hilo, sio kwamba amenunua mwenyewe, na amefurahi kweli. Sasa watu huku tayari wameshaanza kumtagi Diamond Platnumz kwamba ndiye aliyefanya hicho kitu. Jamani, mji ushakuwa mzito huu na mambo yanazidi kuwa mengi. Je, wewe mpaka sasa hivi umepokea zawadi gani kutoka kwa mtu wako wa karibu? Aidha ni mupenzi, bana mubebe husband, aidha tu baba au mama. Wewe niambie tu kama tayari umeshapokea hapo. Lakini una kitu gani cha kumshauri Zuchu kama tayari mambo ni moto na kama kashaanza tayari kupokea hizo zawadi? Unakumbuka pia kuna siku Diamond Platnumz aliposti na yeye ameletewa viatu fulani hivi vikali kweli, akasema amenunuliwa na bebe. Ehe. Na kipindi kile Zuchu ndo alikuwa zake kule, hivi alikuwa kasharejea.
ama bado? Kule ambapo alienda kufanya show alikuwa majuu huko nje, na akasema kabisa kwamba ni zawadi ambazo zimetoka nje kwa bebe wake. Watu wakasema huyu ni Zuchu, huyu ndo kafanya hivi, na yeye hakumtagi wala nini. Tukasema ina maana Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo Dai yupo kwenye mahusiano, of course ni swala ambalo halipingiki, sema tu ila ni je, ni kweli Zuchu? Na alisemwalo na wengi basi ilipo. Kwa ngoja tuone, tuna mapenzi huwa hata yafichiki, kwa sababu hata mwenyewe Diamond tayari sometimes ana posti posti Zuchu we na makopa kopa kibao, mara aseme amependa mavazi ya Zuchu nini. Kwa hiyo tunaanza tu kuona viashiria taratibu taratibu. Anyway, mwaka tu uishe jamani. Uhu. Una mtazamo gani hapo kwa Zuchu? Drop comment yako, lakini usiache kutufuatilia, usiache kusubscribe, usiache kuwa karibu na sisi kwa habari kadha wa kadha ambazo utazipata mahali hapa. Mary Joseph.